Beno miwechi longe. Tole yano lombaka uimubwela alamo ao no maa ubike yao ulombele neto miwechi na mango tatu nasomenwa alamo ake tutango usomia kidogo ama himu ichiche tomotendani we mwakole manga mbenu boss bawola hano witoto watelecha uno mambo lumbaka uno mambo ule mambo wa koma na wa oma ushina bacha mtomuchunge iye ayo miwechi nikene we bino bile bisongo bibele tule moseba hano lumbaka lwa uno mambo natomokanya baja boss iyanja eliekolo iyanja bali omuchunge neto wichotolecha wichoto watelecha uno mambo ili toche wa ishia tomokanya mbato kwa shina bacha ibanda kulebo mena ama shina bacha ibanda kula biwasi biye amena lumbaka ibe kila wa oma weto aikelele nao vivyo tumotani wo mwakole manga longe manga lumbaka uno mambo bimwacho oto watelecha ili toche wa mwisho mbemba nene we msayo muchunga taona bashibela shichi mpaka usambeleche misayebele wa washibele shichi ibile ono mambo kila mtu omiyino onga omiyino onga omiyino mwa bashi yocha ishia nde toshibe mima totekene ele alamu au no maa jisi bya byalama nomba na msenge mpaka byashika bulamu ama byatoshika miwechi.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, kwa niaba ya familia tunakwenda kusoma maisha ya marehemu, na maisha ya marehemu tutaisindikiza na andiko katika Biblia. Tutasoma andiko la Ayubu sura 14 mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema hivi: mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Mbili, yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Amen. Tunasoma hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa hapa Tanzania Nyarugusu tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka wa 2007. Na baada ya kuzaliwa marehemu alipewa majina yafuatayo. Marehemu aliitwa Oana Victorina Kalenga wa jamaa la Bashimiaka Bashitando, nyumba ya Bashimtabi. Wazazi. Baba ya marehemu aliitwa Kalenga Kenas wa jamaa la Bashimiaka Bashitando, nyumba ya Bashimtabi. Baba yetu huyo hayupo tena hai, ametutangulia mbele ya haki. Mama yake anaitwa Mwashite Tabisengwa wa jamaa la Bashimuma, nyumba ya Bashimatembe. Mama huyo bado yupo hai. Masomo. Marehemu alisoma shule la msingi ku Epe Hekima na akafanyikiwa kumaliza kidato cha sita na kupata certificat de fin d'études primaires. Baada ya hapo marehemu aliendelea kusoma shule la sekondari ku Lycée de la Paix na akaishia kidato cha 4 cha sekondari. Zamani ilikuwa inaitwa 4e des humanités pédagogiques, kwa sasa inaitwa 2e des humanités pédagogiques. Ndoa. Marehemu aliolewa na mume wake aitwaye kwa jina la Asungile Monga wa jamaa la Bashiminji Bashimwabi, nyumba ya Lomanya.
Kuzaa. Marehemu pamoja na mke wake walifanyikiwa kuzaa, pardon. Marehemu pamoja na mume wake walifanyikiwa kuzaa watoto wawili. Tunaendelea. Marehemu pamoja na mme wake walifanyikiwa kuzaa watoto wawili, wa kike mmoja na wa kiume mmoja, na walio hai ni mtoto mmoja wa kike, wa kiume tayari ametutangulia mbele ya haki. Kanisa. Marehemu kabla hajaolewa alikuwa muumini wa kanisa la Free Methodist, na baada ya kuolewa alifuata kanisa la mume wake, kanisa la Naivera Church Apostolic. Magonjwa. Marehemu baada ya kujifungua mtoto huyo wa kiume aliyetutangulia mbele ya haki, ndipo alipoanza magonjwa. Na magonjwa iliyomsumbua marehemu ni magonjwa ya masisi ambayo wengi tunaita mlambo, uliomshika kwenye mguu kwa muda wa mwezi mmoja. Na ilipofika siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu 2025 kwenye mida ya saa 9 alfajiri, marehemu akaiaga dunia kwenye hospitali kuu ya hapa Nyarugusu. Siku za kuishi hapa duniani. Marehemu aliishi hapa duniani kwa muda wa miaka 18 na amemwacha mtoto mmoja wa kike. Kwa niaba ya familia ya Bashindinji tunamtakia mke wetu mapumziko mema na Mungu ailaze nafsi yake mahali patulivu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusikilizane kidogo.
Ele iya njitenda nimonde nikaribishe elobochi yane ya zone asotenda mamo mabili masatu. Karibu.
Benduka itabele mio. Kitabele malelo. Malelo longe. Sawa, nimeshukuru kupata nafasi ya kusema maneno mawili matatu hapa kwenye huu msiba. Kwanza, awali ya yote nipeleke pole sana kwenye kijiji cha J1 kwa kufiwa na huyu dada. Pamoja na hayo, tuna masikitiko makubwa ndani ya zone hii ya tatu. Masikitiko makubwa makubwa kweli ya kutosha, kwa sababu tena tuna msiba mwingine kwenye kijiji cha HE. Mama mwingine amefariki leo, nafikiri mazishi yake yanawezekana yakawa kesho. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kusimamisha kifo au kupingana na kifo, hakuna. Kilichopanga Mungu hakuna mwanadamu ambaye anaweza akakipangua, hakuna. Benjami wechi malelo longe. Lakini pamoja na hayo, mimi nimekuja na mawili tu hapa kuhusiana na taarifa kutoka kwa mkuu wa kambi. Na hizo taarifa tuna haki ya kuzirusha kwa jamii. Tuna haki kabisa ya kuzirusha kwa jamii kwa sababu jamii inategemea sisi kwa wao kupata taarifa. Nikiita wale malelo. Malelo longe. Kwanza nitaanza na habari ambayo tumepata siku hizi mbili. Ni kufuatana na ugonjwa wa kipindupindu ambao umejitokeza katika vijiji jirani. Jamani, mnajua ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa mbaya sana. Unahatarisha watu kwa muda mfupi, watu makumi, maelfu, maelfu kwa muda mchache tu. Unahatarisha sana. Lakini tiba zaidi ya huo ugonjwa sana ni kuepukana sana na uchafu. Unahitaji mazingira kuwa masafi. Kwa hiyo sisi sio wageni, wengi tulishawahi kupata kuona jinsi ugonjwa huu unavyohatarisha watu. Sio kwamba ni nini, lakini watu wote wana ushahidi wa huo ugonjwa. Kwa hiyo angalisho kwa huo ugonjwa uliotufikia, kabla haujafika hapa kambini tufanye kinga. Kila mtu aanze kujaribu kuandaa mazingira yake. Kaita vile malilo. Hilo ni moja nataka niwapashe. Kuna swala ya pili. Hili swala nitalianzia kupitia mfano.
Nitalisema kupitia mfano. Kuna wandugu zetu wanaotoka hapa wanakwenda Marekani, wanakwenda Australia, wanakwenda Canada, Sweden na huku. Sasa wale watu wanatuachia sisi, wanaona maisha wanayobaki waliotuachia hapa, wanaona kwamba yale maisha yanakuwa ni magumu. Kwa hiyo muda wanapopata kitu fulani kule, wanaleta ile misaada. Wanapoleta ile misaada na wakianza kugawa ile misaada, lile neno linachukiza sana mzee wa kambi Makazi. Makazi anasema kwamba hakuna misaada hapa kambini inayotolewa bila kibali. Misaada yote hapa kambini inatolewa kupitia kibali chake yeye, kwa sababu yeye ndo ametumwa hapa kambini kwa sababu ya kuweka usalama wa kambi. Lakini sasa ndugu yako akikutumia huo msaada, kwa mfano amesema kwamba saidia wakina mama wazee, wale wanaokuwa wameathirika sana, kwa mfano wazee wasiojiweza, wakina nani huko na huko, ule msaada wako ukija, nenda kamuone ili wewe upate kibali, kwa sababu hauna ruhusa wewe kama wewe, hauna ruhusa wewe kama wewe kwa kuanza kugawa kitu chochote kile pasipo kibali cha mkuu wa kambi. Huo msaada wako ukihatarisha watu hapa kambini, kati ya wewe na yeye nani atasamba? Uleta wale malelo malelo longe. Kwa hiyo tafadhali sana, unapopata msaada wako unatakiwa upate kibali. Na pia aliongeza hivi, alisema kwamba pamoja na kwamba unaweza ukapewa hicho kibali, lakini ataangalia ubinafsi wako wewe, huo msaada umelenga wakina nani hapa kambini? Kwa sababu watu wana vitengo vitengo. Kama umelenga wasiojiweza, yeye atastopisha ule msaada, alafu atachukua huo msaada, anaita watu wa ile peji, hapa kuna msaada wenu, nendeni mkagawe kwenye kijiji fulani. Alafu sasa wewe ukifanya mambo kama hayo, kwa hiyo tafadhalini jamani, ujiepushe na misaada inayotoka Marekani alafu kuigawa bila kibali. Kaita wele malelo malelo longe. Hilo ndio agizo la mkuu wa kambi. Neno la tatu alisema kwamba alisikia kilio cha wanajamii. Alisema kwamba alisikia kilio cha wanajamii. Kilio gani? Watu walikuwa wakitoka huko tunakwenda kumpelekea malalamiko kusema kwamba tumekuwa na mafamilia kwenye maploti yetu, mtu anakuwa na watoto wawili watatu ambao wameshakuwa na wake, alafu sasa tumebanana banana, tumebanana banana, kuliko ni wale watu kuchukua nafasi kumpeleka eneo akakae na mke wake, kumpa ploti nyingine mpya pale. Alisema ni sawa, ubanano haufai, lakini yule atakaye kuja kuomba akaja kuomba apewe nafasi hiyo au ploti hiyo akiwa na mke, alete cheti chake cha ndoa, alete cheti chake cha ndoa. Tofauti na hapo ni mbanano utaendelea. Tofauti na hapo mbanano utaendelea. Lakini ukileta cheti chako cha ndoa una unafuu, utapata ploti. Kwa hiyo hizo zote taarifa tuna haki ya kuja kuzileta kwa familia au kwa wanajamii. Akaongeza neno lingine akasema kwamba jamani, sisi hapa kambini malaria imezuka, yani inaendelea sana, hakuna ugonjwa wenye kushinda malaria hapa. Kila yoyote anayekwenda kulaza sana utakuta ni malaria. Sasa watu, serikali imetoa vyandarua kwa ajili ya watu wengine wote ili watu waanze kufunika. Lakini sasa kwa leo watu wanakuwa wanachukua vile vyandarua kuvipasua, alafu kuviweka, ndio vinakuwa vinaparatia nyumba. Angalisho, angalisho. Wakati tunakuja kuleta hii taarifa ni kwa faida ya jamii yote nzima. Ilikaita wale malelo malelo, tusikilizane jamani, hizi ni taarifa za serikali. Basi kwa hiyo ni kwamba unawezekana ukakamatwa unakata chandarua au wewe unaparata nyumba yako kwa ajili ya utakamatwa na utafungwa. Kwa hiyo taarifa hiyo imekuja kwenu jamani, Angalisho nyewe wanaopasua pasua vyandarua mlivyopokea, ikawa kama sasa taratibu vinaweza kuwatokea na mkafungwa. Ni washukuru wote wa watu waliotoka sehemu mbalimbali huko kwa sababu ya kuja kutusaidia huu msiba. Ni vizuri, tumeshukuru kwa sababu haya Mungu ndiye anataka tufanye. Kaita vile malelo malelo longe. Asante kwa kunisikiliza.